Mheshimiwa Rais, tunakupatia 2027, usisituke. Na mimi najua kwamba unajua kupanga kura, unajua kuomba kura na kuhesabu kura, najua na saa 5 kamili utakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni, Ngai wakwa ni mnene, na Ngai wakwa ni nga. Haleluya. Amen. Asanti Wakristo wapendwa, mimi sina mengi, ni kidogo. Asubuhi niliamka nikaomba sana, nikaambia Mwenyezi Mungu nilinde nifike kule Maua, na nikifika kule unipake mafuta yako matakatifu katika uso wangu. Wale wakiniona, hata wale wanipendi wanipige makofi. Nipigeni makofi. Yangu si mengi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ile mimi nimekaa siasa kutoka 1992 tukiwa na wewe. Wakati ule nilikuleta Meru, it was 1999, tukaanzisha St. Lawrence Prayer House. Ukaingia kwa nyumba yangu tukiwa wawili, nikiwa driver yako, ukala chakula ya Njahi Black. Siku ile tulikosana na wewe ukaniambia, Aburi, sasa ile chakula yako nilikula ndio inafanya unikosee, nikurudishie chakula. Nikamwambia hapana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nasema kwamba karibu Meru, mimi nakujua roho yako vile ilivyo, eti ya kwamba ukiaindia watu kitu lazima utimishe. Wale ambao wanasema kwamba hatimishi, mimi najua anatimisha sababu nimekaa na yeye. Mimi niambia Wakenya eti ya kwamba William Ruto anajua kutimisha. 1997 tuling'ang'ana hapa, 2017 tuling'ang'ana hapa. Akaniambia Aburi jitahidi. Nikamwambia nitaenda, kiti yangu itapotea. Akaniambia hata ikipotea serikali iko na mkate mkubwa. William Ruto nilipokosa kiti ya Tigania East 2017 tulikutana airport, akaniambia Mpuru mtu Aburi na kupeleka East Africa Community. Na akanipeleka miaka 5. Mpigeni makofi. Kwa hivyo mimi najua eti ya kwamba wewe ni mchapakazi na wewe uko na roho ya watu, ya kwamba ile kazi imefanyika katika Kenya hii nchi mzima vile ilivyo. Mimi naelewa Kenya mzima vile ilivyo, eti ya kwamba hakuna wakati walimu wamewahi kuandikwa wengi kama wakati wa Ruto. Hakuna wakati manyumba affordable houses katika Kenya yetu imewahi kuonekana unless South Africa ama America. Hii Kenya yetu imekuwa America kwa sababu manyumba. Wasaizi katika Tigania East umetujengea KMTC Muthara ambaye imejaa, tunangoja kuweka vyombo. Wasaizi kule Tigania East tumejenga affordable houses, imeanzisha hata kama iko na kesi. Wasaizi Tigania East tumeanzisha barabara ya Mikinduri kuna Kathithine Road. Wasaizi umeleta mabasi kwetu, TTI umeleta kwetu, affordable housing umeleta kwetu, yani also umeleta kwetu, kila kitu umeleta Kenya hii. Na ndio mimi nasema kwamba William Ruto, Kenya inakufa na wewe. Ya kwamba ile vita iko katika Kenya hii na Wakikuyu sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mtoto wetu, eti ya kwamba 1960s sisi tuliingia msituni kupigania uongozi wa nchi yetu. Tulipomaliza uongozi wa nchi yetu, ule mlima Mount Kenya ikamea, nilikuwa carpet. Wakati wa kula inakuwa mlima, wakati wa vita inakuwa carpet. Tukasapoti Mzee Jomo Kenyatta miaka 15 akaongoza, hakuna one term. Tukaongoza Kibaki miaka 10 akaongoza, hakuna one term. Tukamuongoza Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10, hakuna one term. Tuanze Gachagua miaka 2, hakuna one term. Wakati ule kijana Mkalenjin William Ruto ametoka kule mkono mtakatifu akagusa kijana yetu Meru Kithure Kindiki, ndio tunaambiwa one term. Tunasema kwamba William Samoei Ruto, Meru tuko na kura almost 1.1 million, na hizo kura zote ni zako. Ya kwamba tunajua ya kwamba tutakuwa namba moja kupiga kura katika Mount Kenya vile ilivyo. Hebu mpigeni makofi mtu. Sema ndio baba. William Ruto, hatuna mengi. Sisi tumekusikilia William Ruto kwa sababu hakuna mwingine ambaye kuna baraka kama ya Kithure Kindiki. Na William Ruto ile kazi imefanya, sisi tumeungana pamoja. Na usisikize mdomo, na usiogope Meru. Meru ni yako, na hii ni ngoma yako, kwa sababu kijana Kithure Kindiki yuko pale. Na tunasema two term, hapana, na hatuongei usiku ni mchana. Kanate mantu betu. Kanate mantu betu. William Ruto hatuongei usiku ni mchana, kama njiwe kwa hapa. Wale vijana wetu walikuwa wamekuja na Gachagua, wengine nimetoa.
Wapi Kipembe? Simama hapo watu wakuone. William Ruto huyu ndio mtu wa kwanza kuleta, huyu ni kijana wangu. Ndio mtu wa kwanza kupatia Gachagua pesa, ndio mtu wa kwanza kumpatia gari, ndio mtu wa kwanza kumleta hapa. Na nimwambia wewe, nongo turamire. Amerudi kwao, msalimie William, kwani msalimie William mara moja. Salimia yeye. Pokea yeye, amesebiwa. Mpigieni makofi, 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 makofi. Basi ni hivyo. Na story imeisha. Na Kithure Kindiki ndiye ala kumleta huyu. Kithure akamwambia utatoka huko na ametoka. Sasa hizi ile ndebe anapiga sasa hizi ni ndebe yako. Bwana William Ruto, nikimalizia, eti ya kwamba sisi hatupembelezi punda mteremko. Ne makatema totiala ngantiri mwena mutema ntubeto na ito watanita na mwana ito Kithure Kindiki ne mantu beto na tunaenda kuwa William Ruto usistuke. Na hii Meru ukuye usiku na mchana. Wa Meru wanataka maendeleo. Wale wengine wakija hapa ni matusi. Kasongo, Masingo, nini nini nini. William na akija anakuja na maoseos kama leo atawasa basi hapa. Mimi najua hivyo. William Ruto anakuja na project. Gachagua wanakuja na matusi. Na William Ruto usimtusi Gachagua. Mwenye matusi namba 1 ni Mpuru Mtu Aburi. Ni vile nilichukua funguo yangu nikampa Kithure Kindiki akaka kasefu. Na Kithure Kindiki, hiyo funguo yangu tafadhali niachilie. Ulete hiyo funguo. Eti ya kwamba huyu sio mtu kutishiwa na mtu. Huyu ni rais wa nchi yetu ya Kenya. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais, kuna mambo ya security. Tukimalizia. Security katika Tigania East, Igembe Central na Igembe North hatulali. Lakini umefanya mzuri, umeleta vivaro 5 na security imeanza tuongezee security katika area ile ndio tukae mzuri. Kwa hivyo mimi sina mengi nikusema kwamba Mheshimiwa Rais tunakupatia 2027 usisituke. Na mimi najua kwamba unajua kupanga kura, unajua kuomba kura na kuhesabu kura, unajua na saa 5 kamili utakuwa rais wa nchi yetu ya Kenya. Ibana bakuwa akayokia Kimeru kidogo. Ndiendo bwera to Meru. Gete geke kia William Ruto tekia weka mwana wetu. Ote tofauti ya Mutharaka na Mutiani na Mwegembe na Mwimenti. Twentoke. Twentoke mwe. Kwa hivyo antu betu tuate William Ruto njara. So yele tomulikie tuwete Ruto, tuwete Kithure Kindiki ne magatema. Weka chia bielo, hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi Kenya yone, hebu fanya, hebu teremsha, hebu fanya hivi Kenya, Kenya angalieni vidole Meru. Kenya angalie iko live, angalieni Kenya, msiongee uongo. Harambee two term, Harambee two term, William Ruto two term, Kele two term, Kele two term, mtoto wetu Kithure Kindiki two term, weka two term, weka two term, weka two term, Kenya yone two term. Na nkethiri bwaga muno antu betu kalwembo. Sawa. Sawa. Haya ngabana wetu. Ah, ngabana napendwa sana kumbe huyu ni hatari. Kalwembo kalua tele. Kalwembo karua na uoni Bwana William. Mimi nikiwa kiongozi wa chama ya Nopeu niliamua na watu wangu kuwa nyuma yako na tunasapoti mambo yako yote. Ne magatema loi. Hebu weka mkono hivi, weka mkono hivi. Harambee Nopeu, wacheza Ruto, Nopeu, wacheza Kithure Kindiki, Nopeu, kinyaka wakoi, Nopeu, kinyaka wakara, Nopeu, kinyatonya mwatone. Baba mbebeberia muto ngoria uria ati maendeleo baba. Katema tukwatire aithirwe Kithure baba tucokeri aithirwa ni.